Yes, mambo vipi? Naitwa Clement Eria kutoka Swahili Tuts. Nitakufundisha ni focus gani utumie unapopiga portrait. Manake hili swali kila mtu anakuwa anauliza au kila mtu anakuwa na njia zake ambazo ana focus subject kupiga portrait. Unapopiga picha ya subject ambayo imekaa mbele yako na ni portrait session ambao subject anakusikiliza wewe, hawezi kuondoka au kumove sehemu yoyote, yani yeye anakusikiliza wewe, unachosema yeye ndo anakusikiliza. Ni nzuri sana katika settings za kamera zetu, kama unatumia Canon, Nikon au Sony au kamera nyingine yoyote ya DSLR. Ni nzuri kutumia focus moja au single focus. Kwa ile focus moja unakuwa na point, wewe unaamua iende wapi, unataka kufocus wapi. Wengi tunakuwa tunapenda kufocus macho, na hiyo ndo inakuwa ndo key, yani usifocus kitu kingine, maana picha utavyopiga ikishatoka mtu atoangalia, yani akiiona picha cha kwanza anachoangalia ni macho. So usifocus masikio, usifocus kichwa, wala usifocus nywele. Otherwise labda unafanya picha kwa ajili ya products, so labda lipstick au unapiga labda mawani. Lakini kama ni portraits ambayo ni safi, ambayo mtu anataka ione, hakikisha ile single focus yako inaenda machoni. So ukitumia zile focus nyingi nyingi, zile zinaamua focus iende wapi. So badala ya kutumia manual focus kwenye lens yako, hapo unazungusha hichi kidude, unatumia ile single focus, unaamua kwa focus iende jicho moja, una target jicho moja tu, maana jicho liko sawa. Otherwise labda huyo mtu awe amepata ajali au jicho lake moja limeenda nyuma, lingine limeenda mbele. So hiyo ni technique nyingine ya kumkarisha vizuri ili upate ile line ya macho. Lakini binadamu wote line ipo sawa. Kwa ukitarget jicho moja utapata focus ya macho yote na picha itakuwa super super. So mtu anaweza kaa out nje ya focus kwenye pua au mdomo, lakini macho akiwa sharp, mtu anasema yes, picha nzuri. Na siku nyingine mtu unayempiga picha ajui, anaweza asiwe ndani ya focus, lakini picha ukimpa anasema nzuri. Lakini wabunifu wakiona wanasema hii picha sio nzuri. Yeye anakuambia mimi nzuri, mimi nimesmile vizuri, lakini focus ni kitu cha msingi sana. So hakikisha kwenye vile vidude vya focus au vinukta vya focus unavitumia ipasavyo. Zile nukta nyingi nyingi kuna mahali pake zinatumika, na hiyo focus moja kuna mahali pake inatumika. So hii ni tip nimekupa leo kutoka Swahili Tuts, Clement Eria. Usisahau kusubscribe na Instagram yetu unaweza ukatufollow na kututumia message ya maswali unayotaka tukufundishe.